Hi YouTube, welcome again to my YouTube channel. Katika video yangu ya leo ningependa kuja kutoa ushuhuda wa mambo makubwa yaliyowahi kunikutia maishani, kitu ambacho siwezi kukaa nacho kimya, lazima ni share. Kama kuna mtu mwingine ambaye amewahi ku experience vitu kama hivyo, basi afanye step 1, 2, 3 ambayo mimi nilifanya kwa kweli, ambayo mpaka saizi bado namshangaa Mungu that what happened. Okay, this is my story. This is my real story. Okay, my story comes to the background. Kuna kitu kinaitwa ancestral spirits. Wale watu ambao mko deep sana katika mambo ya Mungu utaelewa, utanielewa naongelea nini. Kuna spirits, kuna yani kwa mfano mtu umetokea kwenye ukoo fulani, si ndio? Mababu zetu, mabibi zetu huko zamani wengi walikuwa hawamjui Mungu. Wengi walikuwa na miungu yao. Huko vizazi naongelea vinyuma 10 vingapi vilivyopita ambavyo hata wewe kabla hata hujazaliwa. They didn't know about God. Hawakumjua Mungu, walikuwa na miungu yao, walikuwa wanaabudu. Everybody choose to kuabudu kitu fulani. Wengine walikuwa wanaabudu miti, wengine si majiwe, wengine kwenye milima, wengine walikuwa wanaabudu mababu zao waliokufa na kitu kama hicho, ambayo baadaye hivyo vyote naweza nikavigeneralize nikasema ni mizimu. Yaani kiufupi, kabla wale mababu zetu hawajamjua Mungu wa kweli, wengi wao walikuwa wakiabudu mizimu. Mizimu ni nani? Mizimu ni roho tu ambayo ni category ya roho ambayo ni maagent wakubwa sana wa shetani. Mizimu ni mapepo tu, ni kwa sababu zile roho za wale mababu zikifariki, kusema kweli mababu wanakuwa wameshakufa. Lakini sasa kama kuna namna moja au nyingine watu wanaendelea kuabudu zile roho na kuabudu, basi ile inageuka ni spirit ambazo shetani ana manipulate, anajiingiza hapo. Leo nitaongelea umuhimu wa Mkristo au mtu anayemjua Mungu kufanyiwa deliverance. Na hii nitaiongelea kwa kupitia my own experience. Deliverance nafikiri wengi kama mnajua huwa ni maombi ya ukombozi. Haya ni maombi ambayo yanakuja kufanyika, kwa mfano mtu ameshampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake, wakati mwingine amekwisha kubatizwa, lakini kuna kitu special, kuna kitu kinaitwa deliverance au kwa Kiswahili tunasema maombi ya ukombozi. Kwa nini haya maombi ya ukombozi ni muhimu sana? Kwa sababu the majority yetu sisi tumetokea kwenye background mbalimbali. Tumetokea kwenye familia mbalimbali, kwenye koo mbalimbali, kwenye mila mbalimbali na desturi mbalimbali. Lakini hatuwezi kujua huko nyuma mababu zetu walifanya nini au walienda vipi mpaka leo tuko hapa. Mfano unakuta kuna familia wao mababu na mababu walikuwaga wanatambika. Yaani kila mwaka wanasema tunaenda kuhesabiwa. Wao huwa wanatambika na wanatambika kwa mizimu, kwa majoka, si kwa vitu gani, vyovyote vile watakavyoona, au kwa mababu waliopita. Wanapotambika ni kama wanatoa sadaka na nini, wanakuwa kama wanaabudu. Kwa lugha nyingine tunasema wale wanakuwa wamecreate mungu wao, au tunasema wanaabudu miungu. Na ukiangalia kwenye amri zile 10 ambazo Mungu mwenyewe kwa mkono wake aliandika akampa Musa, one of the amri ambayo Mungu alisema usiabudu miungu mingine. Hiyo mambo ya kuabudu miungu, kufanya makafara kwa miungu wengine, kutoa matambiko, kuchinja wanyama, huwa familia nyingi sana za Kiafrika ya wanakuwa na hayo mambo. Kwa hiyo pale unakuta wakiwa wanafanya hivyo, unakuwa wengi mnapochinja kwa mfano mbuzi, si ng'ombe, ile damu ikimwagika wanafanya matambiko. Sasa pale tunasema kitu kinaitwa maagano ya damu. Sasa hayo maagano ya damu mara nyingi huwa kwa kweli hamwingii na Mungu, mnaingia na shetani kwa kigezo cha mababu, kwa sababu shetani kama ame manipulate hivi, yani wao au nyie wakati mnatoa ile sadaka mnahisi mnatoa kwa mababu waliopita, lakini ukweli ni kwamba hamtoi kwa mababu, isipokuwa mnajiconnect katika ufalme wa nguvu za giza au ufalme wa shetani kwa kupitia mikono yenu wenyewe. Mnachinja nyama, mna nani zile damu na nini, mnajiconnect kwa shetani kwa agano la damu. Kwa lugha moja au nyingine, lugha rahisi kabisa, yani mnakuwa mmeingia agano, na hilo agano mmekuwa mmempa shetani na maajenti wake ambao ni including wachawi, majini, mapepo, maruhani, whatever, mapepo ya kila namna, vinyamkela na chochote. Yaani mmempa shetani na maajenti yake uhalali wa kuwamiliki kwa sababu mmeingia kwenye agano wenyewe kwa kutoa makafara. Sasa nini huwa kinatokea baada ya kutoa makafara? Nini huwa kinatokea? Mara nyingi mkishafanya hayo matambiko, sio tu kwa kupitia matambiko, unakuta labda hata we mwenyewe, tusisingizie mababu kila wakati, labda wewe kwa kujua, kwa kutokujua, ulienda kwa mganga. Ukaenda kwa mganga mwenyewe, oh, nataka sijui nini, nataka kuolewa, oh, nataka mume wangu anipende zaidi, oh, nataka nipandishe cheo. Unaenda kwa mganga, au unaenda tu kumloga mtu, oh, fulani simpendi, nataka mganga umkomeshe. Basi ukienda kwa mganga pale, mganga anakuambia sawa, lete kuku, si lete nini, lete nini. Unaleta hivyo vitu, anachinja. Sasa wakati anachinja pale, mwenzako anakuconnect. Wewe unajua unatengenezewa dawa, lakini ukweli ni kwamba wewe ndiye unayetengenezwa. Yaani kwa namna moja au nyingine you are being connected. Anakuconnect kwa kupitia agano lako la damu kwa shetani direct. Na kwa lugha moja au nyingine unakuwa umempa uhalali au umempa kibali au right. Umempa uhalali au tuseme umempa nini kwa lugha nyingine? Umempa the right ya shetani kukuown au kukuown na kufanya chochote anachokitaka, kwa sababu wewe mwenyewe kwa kupenda kwako umeenda kwa mganga, mmetoa makafara, mmechinja kuku, mmemwaga damu, basi mmejiconnect. Okay, sitaki kuongelea sana huko maana naona nitachoka, maana kuna mambo mengi. Kuna maagano ya kila aina ya namna zozote zile. Kuna wengine wanaleta waganga every year, kuna wengine wanatambika kwa mababu, kuna wengine wanatambika kwa wanyama, kuna wengine they do a lot of stuff. Tunavyojua Biblia inasema shetani hakuja, yani alikuja duniani hakuja kuokoa mtu, alikuja kuchinja, kuua na kuharibu. Hiyo ndio mission ya shetani, hana mission nyingine. Tofauti na Yesu. Yesu anasema alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Na ndio maana alikufa msalabani, yeye akatoa uhai wake ili sisi tuwe wazima. Yeye alikufa ili sisi tuishi. Lakini kinyume na tofauti na bwana mwingine huyu shetani, yeye alikuja ili kuchinja, kuua na kuharibu. You know? Sasa kama mmeamua kuanza kutambika kwa waganga na vitu kama hivyo, kuingia maagano ya damu bila nyewe kujua, mmejiconnect kwa shetani, basi mmempa uhalali wa kuchinja, kuua na kuharibu. Yaani kiufupi mmemkabidhi ukoo. Namba moja. Namba mbili, how do you know? Utaanza kujuaje kwamba mimi niko under the covenant na shetani, au mimi niko kwenye kifungo cha agano na shetani? How do you know? Sasa nitakupa experience. Kwanza nitakupa mfano, alafu nitatoa experience yangu. Nitakupa mfano wa mimi binafsi niligundua vipi kwamba hapa mambo si sawa. Katika video hii nitafunguka sana, wala sitaona aibu, kwa sababu nafunguka kwa sababu kama kuna mtu mwingine mwenye kitu kama hiki, afanye haraka, awahi sana kutafuta mtumishi wa Mungu ambaye anamtumikia Mungu aliye hai aweze kumfanyia maombi. Siwezi kuona aibu kwa sababu neno la Mungu anasema siwezi kuionea haya Injili, maana ni uwezo wa Bwana uletao wokovu kwa watu wote. Kwa hiyo mimi nikinyamaza kwa sababu Mungu amenifanyia mambo makubwa, nitakuwa nafanya kosa. I will rather nitatoa ushuhuda ili watu wajue, hata wakinionaje, but at least kuna mmoja au wawili ambao watasikia, watachukua hatua na maisha yao yatakombolewa. Kwa hiyo niko hapa ili kufanya kazi ya Mungu. I don't care. Watu wakisikiliza wakasema why is she talking like that? Kwa nini anajishusha? Kwa nini? Kwa nini? I don't care guys. Siwezi kujishusha kwa sababu kumtumikia Mungu kwangu naona ni faida kuliko ambavyo, I don't care about people, I care about God. So now what happened exactly? Mara nyingi kuna dalili kadhaa zinakuwepo, viashiria ambavyo vinaanza kukuonyesha ukiwa rohoni. Nimesema kama hauko rohoni au humjui Kristo bado sio rahisi kujua haya mambo. Anajua mtu tu ambaye yuko rohoni Na ameshajifunza na ameanza kuona kwamba hapa kuna kitu hakiko sawa, kuna vitu vingi, kuna pattern ya vitabia anza kuonekana kwenye family au kwenye vinaonekana. Kwa mfano, unakuta kuna ukoo kwa mfano, watu wamesoma sana, yaani kiufupi hiyo familia wana akili, wana ma PhD, wana ma masters, wana ma degree, lakini the fun fact is hakuna anayefanikiwaga kwenye huo ukoo. Never ever ever. Yaani kiufupi wengi watapata kazi za kawaida au atapata hata kazi, atakuwa hata profesa, lakini ata turn out to be alcoholic, anakunywa, hakuna maendeleo atakayoyafanya, au atakuwa ni mwenye maisha ya kutangatanga, hawezi kusettle down, au badala ya kufanikiwa na ile elimu, basi atakuwa ni mtu aliyepigwa na magonjwa, ana visukari, ana high blood pressure, ana sijui nini, basi ni mtu wa kutaabika pamoja na elimu na kila kitu alichonacho. So this pattern unaanza kuziona kwenye family. Unaanza kuna baba mdogo alikuwa hivi. Mbona baba mdogo hakufanikiwa? Nani hakufanikiwa? Yaani kiufupi hamna anayetoboa. Nasema tu natoa mifano. Unakuta kwenye familia nyingine hawaolewi. Wasichana wazuri, wazuri, lakini hawaolewi. Yaani kiufupi hata akiolewa leo, baada ya muda ndoa inavunjika, kwa sababu maybe kwenye yale makubaliano, kwenye yale maagano, na maagano ilikuwa hii familia, kwa sababu imeshaingia mkataba na shetani, hii familia hawataolewa isipokuwa tutawapa sisi majini mahaba ndio yatawaoa. Okay, maybe mnakuta kuna alcoholism, yani kuna ulevi kwenye familia, kuna mjomba, kuna shangazi, si kuna nani, yani ni pombe mpaka inawaharibia career. Umeshawahi kuona mtu anakunywa pombe mpaka anasahau career, yani inamharibia mpaka kazi inaharibika kwa ajili ya pombe. Kwa hiyo unakuta hiyo spirit imetembea, maybe ba mdogo, ba mkubwa, sijui nani nani nani. Ukijaribu kuangalia kwa karibu, unaona mbona hii kitu kinajirudia kwa kila mtu, then uanze kujua hapa kuna tatizo. Maybe katika ile connection kwenye yale maagano, hawa watu watakuwa ma-alcoholic. Maybe kuna magonjwa yanawatafuna. Yani kiufupi ni kwamba, kiufupi, fanya ufanyavyo, utapigwa na nani nini, utapigwa na kisukari, nenda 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 nenda, ukimwi utakuchapa, hujakaa vizuri, kensa uja. Yani kiufupi kila mtu tena wanakufa kabla ya wakati, kabla hajafika hata miaka 80 wanakatika, wanakatika. Ukianza kuona mambo kama hayo kwamba kuna nani inaitwa premature death kwenye spiritual world, yani kuna premature death, yani watu wanakufa hata hajafika miaka 70, kadondoka kadondoka, sijui nani, yani ukoo unaenda namna hiyo, yani watu hawaishigi. Utasikia ule ukoo watu hawaishi muda mrefu, wanakufaga na magonjwa. Ujue hapa kuna spirit, kuna lilo linalofanya kazi. Unakuta kwenye familia labda kuna ile spirit ya kutokusettle tu, yani you don't settle. Wewe ni mtu wa kuzunguluka, Unaenda huku unahama, unaenda sijui kwenye machimbo umehama, leo kuna dili huku unaenda umehama, mpaka unafikia uzee wewe ulizungukaga tu, haujawahi kusettle, haujawahi kuwa na mji wako binafsi, hujawahi kuwa na sehemu ukapaita nyumbani. Yani ni watu wa kuzunguka. Ukiona mambo kama haya yanajirudia kwenye familia sana, kutoka one person to another, one generation to another, anza kufikiria kwa namna nyingine, yamkini kuna kitu hakiko normal somewhere. Kuna magonjwa wanasema wenyewe wanaitaga magonjwa ya kurithi. Kuna kitu utasikia, sisi ukoo wetu tunakuwaga na magonjwa ya kurithi, tunakuwaga na uvimbe wa tumbo. Shangazi yangu alikuwa na uvimbe wa kizazi na mimi na uvimbe wa kizazi na sijui nani ana uvimbe wa kizazi. Yaani sisi kwetu hii kitu ni genetic. Wanaita wenyewe wataalamu sana ni genetic. Hakuna genetic kwenye ulimwengu wa roho. There's something wrong. Kwa hiyo ukianza kuona vitu kama hivyo, pattern zinazojirudia, zinajirudia, anza kujiuliza maswali. Au unakuta kwenu wadada wazuri wanaolewaga vizuri, lakini hakuna anayekaa kwenye ndoa. Yani ni kwamba yani kuna kitu kinafurumuka, yani ili mtu akitaka kusettle kitu kinafurumuka, vurugu vurugu mpaka ndoa chali, anarudi nyumbani, yani anarudi mtoto wa baba mkubwa karudi wa nani, karudi wa nani, Ukianza kuona mambo haya, anza kujiuliza. You know? Wale ambao mmeenda mpaka Ulaya, Mungu kawapa nafasi, mkaenda mpaka Ulaya, ukasema Mungu wangu afadhali saidia familia. Lakini cha ajabu Yaani umefika Ulaya hakuna kitu kinasettle, hakuna kitu kinakubali. Kiufupi maisha ni magumu, yanakugonga afadhali ambaye hata yuko Tanzania au Afrika. Sasa ukianza kuona vitu umeomba, umesali, umefanya nini, vitu havikubali. Unatakiwa ukae chini kidogo, ujiulize, anza kuangalia pattern, isome familia yako, soma the whole ukoo wako mzima. Uangalie ule ukoo, uangalie, angalia akina shangazi, angalia akina mjomba, akina baba mdogo, akina nani, what happened, nini kilitokea. Anza kucheki patterns. Ukiona kuna vipatterns, kuna vitu vinafanana, baba mdogo alikuwa mlevi, si shangazi mlevi, si nani mlevi, yani ile naongelea ile alcoholic, ile super alcoholic, ujue kuna tatizo. Au fulani alikuwa anaumwa, labda tuseme alikuwa na BP. Anyway, labda tuseme huyu alikufa na heart attack, shangazi alikufa na heart attack, mdogo na heart attack, si nani heart attack. Yani the same thing is killing everyone. Anza kupata wasiwasi, jua hapo kuna shida, au huyu ana BP, yani vitu kama hivyo. I don't know how to explain it, but just you have to know it. So ukianza kuona kuna vitu sio vya kawaida, au kuna ile roho ya barrenness, yani ya kutokuzaa. Kuna mtu anazaa katoto kamoja. Kuna ile tunaita spirit of limitations. Maybe ukoo wenu nyie wamewekeana agano la limitations. Yani kwa lugha nyingine ni kwamba hamtavuka kiwango fulani. Yani shetani kawekea limit kwamba hawa wasije wakavuka kama mabilionea, au hawa hakuna kuvuka zaidi ya watoto wawili. Yani familia yao ukizaa sana ni watoto wawili, after that hakuna uzazi hata ufanyeje. Au hawa familia yao ina limitation, yani wamewekewa poverty, yani kuna poverty spirit, ile agano lao lina include poverty. Kwa kuna limitations, hata mtu akisoma na PhD lakini hatafanikiwa kiuchumi, no matter how she try, atauza mpaka nyanya lakini hatafanikiwa kwa sababu kuna limitation kwenye yale maagano tayari shetani amewawekea, amewapangia mipaka. Amewekea mipaka kwamba huwezi kutoboa, yani huu ni ukuta, yani ukienda hivi unaenda kwa speed, lakini hapa kuna ukuta. You can't go. You can't go. Na sasa hivi vitu mara nyingi ukishaanza kuziona hizo pattern, mara nyingi watu huwa wanaanza kuota, you know? Wanaanza kuota. Anaota. Unakuta kwa mfano one of the biggest dream I had. One of the biggest ilikuwa najikuta nimesafiri sehemu. Nasafiri au nafika mahali basi nateremsha, sijafika. Naanza kwenda mwenyewe kwa mguu, natembea, kunatokea bonge la mlima, natembea, kunakuwa na utelezi, nateleza, yani napanda kwa shida shida, yani nateleza mpaka yani nikaribia kufika. Hata hivyo nastuka kabla hata sijafika. Yani kiufupi ndoto inaishia nikiwa mimi nahangaika kupanda ule mlima. Mara nyingi nilikuwa naota ndoto za hivyo. Au wakati mwingine nilikuwa najikuta niko narudishwa, nimelala niko zangu Ulaya saizi, lakini nikilala naota ndoto niko kijijini kule alikozaliwa babangu, kijijini kabisa, au kule nilikokulia. Kwa hiyo vitu kama hivyo, ukijifunza habari za ndoto utaelewa ninachokiongea. Ukianza kuona unaota ndoto huko kijijini, au huko unafanya mtihani wa darasa la saba wakati ulishamaliza mpaka masters, hizo zinaitwa ni spirit of limitations au anti-progress au stagnations, au kwa Kiswahili tunaita ni roho za vizuizi. Yani kiufupi hazitaki uende mbele. Yani wewe utapiga time kwenye maisha namna hiyo. Utapiga, yani no matter how you try, hata ujaribu vipi utakaofanikiwa mpaka ufanyiwe deliverance. You see? Kwa hiyo kuna vitu vingi. So what is my experience? Nafikiri kwa mfano wangu wengi mtanielewa zaidi. Experience yangu iko hivi. Kwanza nikiwa mdogo sana, nikiwa kijijini kwa babangu, niliwahi kwenda kutembea. Niliwahi kuota ndoto usiku kwamba nimetoka nje, tuko na group la watu ambao siwajui kwa kweli. Tulikuwa tunakula something, you know, we eat something. And from that time nikaanza kuota ndoto za ajabu ajabu. So for that reason, baadaye sana nilivyokuja kujua, saizi ndo naamini kwamba pale siku niliyoota, maana nilikuwa mdogo kama miaka 10, 11, nafikiri ilikuwa ndo initiation ya hiyo covenant.
Kwa sababu wengi utakuwa umezaliwa kwenye ile family, lakini by any means, hata ukizaliwa Ulaya, hata ukizaliwa wapi, as long una damu ya ile ukoo au kabila, lazima utaingizwa kwenye ile covenant ya mababu walioingia miaka 1000 mingapi iliyopita. Yaani huwezi kuikwepa, hata ukisema mbona mimi saizi nimeokoka namjua Yesu nini, lakini bado kuna covenant ya mababu zako, ni covenant ya damu inaenda kizazi kwa kizazi. Therefore huwezi kuescape, huwezi kuitoroka ile. Kwa namna moja au nyingine watakupata tu, hata uende wapi. So now baada ya kufanya hivyo, by then nilikuwa simjui Kristo kabisa, sijui chochote, nilikuwa mdogo. Maisha yakaendelea, yameendelea. Then nikasoma, Mungu alinibariki tu, nilikuwa na akili tu, shule nzuri, nikafaulu, nikaenda shule boarding school. Lakini the thing about me saizi ambacho nakiona ni kwamba baada ya kuingia kwenye yale ma covenant, kwa sababu hasa hivyo nikawa naota ndoto na kula sana usiku. Kama kuna mtu anaotaga anakula usiku, unakula maubwabwa, unakunywa soda, unakunywa Fanta mwenye Mirinda kwenye ndoto unagugumia, unakula makeki. Ndugu yangu, you are not eating cake, you are eating something else. Unakula ubwabwa, unakula minyama mwenyewe kwenye ndoto, unakula mwenyewe uko na mapila, wala sio, you are eating something. Kifupi ni kwamba wale mababu au yeyote, hapa naongelea kuhusu ukoo, lakini kuna covenant nyingi, kwa covenant za kichawi, covenant za majini, whatever. Naongelea covenant za mababu hapa, za ukoo. So every time wanataka kuestablish, yani kuifanya iwe more active ile covenant, lazima kuingiza new covenant, yani wana renew, you understand? Hawawezi kwa sababu ile covenant inakuwa kama ina expire. Kwa every time ina about to expire au you are about to break through, you get almost getting prosperity, usiku wake lazima waje wakulishe, then wana renew ile covenant, nguvu zake zinarejea kwa upya. Ndio hivyo unajikuta usiku mwenyewe unakula maubwabwa, mapilau, manyama, unakula kuku. It's not kuku, sio kuku. Ni minyama nyama ya watu huko, si minini, but again I'm talking about covenant. So mara nyingi ukiota unakula masoda manini usiku, manyama manini, that's not good dream. Hiyo ni dream ambayo ukiamka asubuhi, siku nyingine nitakuja tukuongelea kuhusu dream. Hiyo ukiamka asubuhi you need to cancel it. You need to cancel it kwa sababu mara nyingi inakuwa sio vyakula, unakuwa unaingizwa au wana renew covenant zao hizi ziendelee kuwa na kazi na nguvu maishani mwako. That is another. Shuleni nikawa naendelea vizuri, shuleni nafanya vizuri sana, lakini the only thing nilianza kuona a big one, it was nilikuwa ni mtu mwenye hasira sana. Yani hasira, yani mtu akiniuzi, waliosoma na mimi they can attest to that. Yani naweza nikaa na hasira za ajabu. Kwa hiyo mara nyingi watu ambao wako under the covenants, yani wako chini ya nani vifungo, wanakuwa na hasira sana. Na ukitaka kujua kama hiki kitu, angalia ukoo wenu, watu wana hasira kiasi gani. Kwa sababu kwa mfano mimi ukoo wangu tulikuwa tunasema ukoo wana hasira sana. Hii ukoo wana hasira. That's not the normal thing. Huwezi kusema ukoo wana hasira, there's something wrong. Kuna kitu sio cha kawaida. Hamwezi tu kuwa na everyone kwenye ukoo ana hasira. Kila mtu ana hasira. Wanawake wana hasira, wanaume wana hasira. Everyone ana hasira kali. It's not normal. Kwa hiyo you have to think. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu mwenye hasira sana. You know? Kwa hiyo ikaweje tena sasa kukawa kuna vitu sasa naanza kuelezea the things ambazo nazikumbuka, patterns. You know. Every time nataka kufanya mtihani wa maana, kwa mfano nilivyotaka kufanya mtihani wa form 4, I got sick from nowhere. Yani niliumwa sana, sana tu. Nakumbuka nilikuwa nafanya mtihani huku naumwa tumbo, nilikuwa naharisha, sio ni typhoid. Nilikuwa nikitoka kwenye darasa naenda chooni, msimamizi na nani hivyo hivyo, narudi nafanya mtihani nikiwa nimeinama hivi. Mimi nilifanya mtihani nikiwa naumwa. Mimi nimemaliza mtihani, nimekuja kuchukuliwa shule, nilikuwa nasoma boarding, nimekuja kuchukuliwa shule nikiwa bado naumwa. Kwa hiyo kiufupi nimefanya mtihani wangu wa form 4 nikiwa mgonjwa sana. You know? Why it happened like that? Kwa sababu moja ya covenant, kazi ya covenant ilikuwa ni ku make sure inakuhinder progress. Yaani ukiwa uko about Ku move from one stage to another, they have to make sure they make it difficult. Yani watafanya iwe ngumu, yani wanazuia, kiufupi wana block any progress in your life. Kwa mfano mimi mtihani wa form 4 kwenda form 5, that was another progress. So they had to do it. Yani from nowhere niliumwa, lakini cha ajabu kwa sababu tayari hapo nikiwa form 4 nilikuwa nimeshaokoka. Kwa hiyo ina maana tayari nilikuwa pamoja na hivyo vifungo vyote, nilikuwa bado niko chini. Nilikuwa bado niko chini ya neema. Yesu, nilikuwa na neema ya Mungu. So pamoja na vifungo vyote vilivyokuwepo na makorokoro, lakini kulikuwa kuna neema. Kwa hiyo ndio maana ukakuta hata niliweza kufanya ule mtihani na matokeo yalitoka, nilifaulu, nilipata division 2. Kwa hiyo ina maana kwamba pamoja na kuumwa, pamoja na stress zile nafanya mtihani na tumbo, lakini bado nilifaulu kwa sababu nilikuwa chini ya neema, kwa sababu nilikuwa nimeshamjua Kristo. I believe ningekuwa hata sina Kristo, huenda matokeo yangekuwa mabaya zaidi. Nikaenda form 4, form 5 na 6. Haya, nimemaliza kuingia chuo kikuu, ilikuwa shughuli. Ilikuwa shughuli. Tayari kukaa tena na kizuizi, kuna ile spirit ya kukuzuia kuondoka one stage to another. Nikakosa chuo selection ya mwaka wa kwanza, na kipindi kile tulikuwa hatuna vyuo vingi sana vya private, vilikuwa ni vichache. Kwa hiyo nikakosa chuo, nikapata nafikiri Mzumbe waliniweka kwenye reserve list, lakini sikuweza kwenda. By then time hata nilikuwa sina exposure, what is a reserve, what should I do? Kwa hiyo nikaa nimezuiliwa kwenda chuo kikuu, na nakumbuka na nimekwambia mara nyingi, kukiwa na vifungo Mungu atakuwa anakuonyesha hata kwa kupitia ndoto. Kwa niliota ndoto, nimeenda na mabegi yangu mpaka chuo kikuu, chuo kikuu cha Dar es Salaam. Ile nafika tu, yani katika ndoto geti likafungwa nda, alafu mlinzi akasimama akaniambia hauruhusiwi kuingia. Mlinzi. Sasa tunaongelea mlinzi kwenye ndoto, lakini katika ulimwengu wa roho sio mlinzi. Ulimwengu wa roho ni yale mapepo, ni mashetani, ni majini, kwa sababu tunaambiwa katika kila maagano ya shetani kuna walinzi wake, yani kuna watu wako selected, kuna mashetani yako selected, kuna mizimu iko selected. Make sure hii familia, huu ukoo, they don't go beyond. Make sure, hakikisha hawatoboi. Kwa hiyo kunakuwa kuna limlinzi pale, lipepo limewekwa kwa ajili yako. Kunakuwa kuna monitoring spirit, yale ma monitoring spirit, maana ni ma spirit yanayokutazama. Wengine wako mpaka na ma binoculars wanakuangalia saizi kwa amehama nchi, ameenda Ulaya. No worries, no worries, tunatuma majeshi. Kwa hiyo kunakuwa watu wamejipanga kwa ajili yako kwenye ulimwengu wa roho, wewe hujui. Hey. Kwa hiyo katika kawaida nikaona ndoto kwamba nimezuiliwa kuingia getini, na ni kweli sikupata selection. Lakini haikuwa mlinzi wa kawaida yule, alikuwa ni ndio hivyo tena, mapepo, mashetani, makorokoro yamewekwa pale tayari kwa kuzuia one stage to another. So what I did, kuliko kukaa nyumbani nikasema, is better nikaenda zangu diploma chuo cha walimu nisome and then mwakani nita apply tena. Kwa huo mwaka baada ya kukaa nyumbani nikajoin chuo cha walimu, nikasoma diploma walimu. Kwa the mwaka pili wakati namaliza nika apply tena chuo, nikapata chuo, nikaingia chuoni. Kwa as I said, kuna kuwa na roho za ucheleweshaji. Unaweza ukakipata kile kitu lakini kwa kuchelewa. Yani they just make sure your life is just difficult. Yani wanafanya maisha yako yawe magumu bila sababu za msingi wowote ule. Hayo ndo kazi ya shetani. Ndo mmempa nafasi, mmempa wenyewe kibali kwamba halo, karibu uwe bwana wetu. Then ataonyesha kazi, yani atafanyia mambo kwa sababu yeye hana mission nyingine duniani zaidi ya kuua, kuchinja na kuharibu. That's it. Hizo ndo mission zake, hana mission nyingine. Hana urafiki na mtu wala hana makubaliano na mtu. Mmejipeleka wenyewe, mmetoa makafara na maagano ya damu. Haya, anaingia. Sasa akiingia kwenye huo ukoo, kazi mnayo, au hilo kabila, atawachakaza. Yani left right, kulia na kushoto, ni mtachakazwa mpaka mtu atakapojua uwi tumekosea sana, mpaka mrudi mkamwangukie Mungu na kumwomba msamaha, otherwise mtachakazwa sana. Haya. Kwa hiyo nikaingia chuo kikuu nikasoma, kamaliza, namshukuru Mungu nikapata kazi, nikaanza kazi. Baada ya miaka 2 nikaomba scholarship ya kwenda kusoma nje. Basi nilivyoomba scholarship nilikuwa na wenzangu ambao Uhalisia mimi ndo ambaye niliwaonyesha ile scholarship, tuka apply wote, lakini cha ajabu wakapata wale wawili and then mimi ambaye niliwashow ile scholarship sikuipata. Sio kwa sababu sikuwa na vigezo vyote, isipokuwa ni kwa sababu tu mimi natokea kwenye ukoo ambako kuna limitation spirit, guys. It's all about limitations. Someone is just vizuizi, yani anakuzuia, ana block njia, ana block kwa namna awezavyo. So at that time niliblokiwa tena. Nakumbuka rafiki zangu wakaniaga wakaenda zao Ulaya, mimi nikabaki mwaka mwingine. Iliniuma, nililia sana mwaka huo. Nililia siku nikamwomba Mungu, lakini kama nilivyoambia bado neema ya Mungu haikunipungukia. Mwaka unaofuata Mungu akanipa kibali na neema, nikaomba tena application, nika apply scholarship tena nikaipata, kwa sababu tena ninavyosema Mungu, yani neema ya Mungu ipo pamoja na yote na makorokoro na mavizuizi na kila kitu, lakini neema ya Mungu ipo, ili mradi tu ujue kumuomba. Kwa hiyo nikapata scholarship nikaja Ulaya. Sasa the story begin. Nilivyofika Ulaya, oh my God, here comes the real part. And this is the part where nilipokuja nikakaa chini nikasema, oh my God, I think I need help. Kwenye part 2, please usikose part 2. Angalia hii part 1, endelea part 2, itakusaidia sana na Mungu akubariki sana. Please subscribe, like video kabla hujaangalia, please like video, inasaidia kwenda juu, na hivyo kwa lugha nyingine tunasaidia hii message iwafikie watu wengi ili maisha ya watu wengi yaweze kukombolewa. Mungu awabariki sana. Asante.